Niko na Frank Yanga. Bwana, magoli matatu yamezaa na kuku juu. Inakuwaje?
Eh bwana, shwari ndugu yangu.
Yuko vizuri?
Ah, niko vizuri sana.
Bwana, umepata na kitoweo?
Yeah, of course kwanza nimefurahi. Kuna mwanangu mmoja wa Simba anaitwa Tony Simba kwa hapa Morogoro. Dogo mmoja yanki yanki hivi.
Okay.
Mimi aliniahidi tu kwamba kama ikitokea mmemfunga KMC hapa Morogoro mimi nakupa jogoo. Mimi nikamwambia kwa Yanga hii huwezi kuikompea na klabu yoyote hapa Tanzania. Tukaenda kwenye details sasa. Mtani wangu mimi kafa goli 5. Azam leo hata nikikutana naye sasa hivi tumecheza mechi ya kirafiki hawezi kukubali. Timu gani kubwa imebaki? Manake hakuna, hizi zingine ni kawaida tu. Itokee papatu papatu labda ndio imetokea. Football ina maajabu, inaweza katokea bana. Labda EF ndio kashinda. Umenielewa hapo? Lakini sio KMC brother, mechi ya kwanza nimempiga goli 5. Anachokifanya KMC ni kunihamisha tu uwanja, lakini profile ya wachezaji wangu ni ile ile, benchi la ufundi ndio lile lile, mashabiki ambao walihudhuria pale Chamazi ndio wale wale wanaenda Morogoro. Hakuna alichokimbia, labda kakimbia labda kufia Dar es Salaam kaenda kufia shamba, kwa sababu Morogoro na Dar es Salaam vitu vili tofauti. Dar es Salaam mjini kidogo, Morogoro kidogo, tunajua kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo ameamua kufia tu Morogoro. Na ndio maana ukiangalia hii mechi kipindi cha kwanza tu, kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira, kipindi cha kwanza tayari ninaongoza goli 4 au 6. Maanake leo KMC angekubali kucheza Chamazi tena kwa kikosi ambacho amekipanga leo au kwa uwezo ambao ameonyesha leo, goli 12.
Bwana, nimeona bwana urejeo wa Djigui Diarra, save 6 za maana, sio mchezo.
Kwa hiyo haina utashi kiukweli, tukitaka kuzungumza sana ni kwa sababu tu kuna hapa Tanzania kuna Simba na Yanga. Golikipa namba 1 hapa Tanzania ndio yeye. Hao wengine wote pita huko.
Labda aumie.
Itokee tu, siwezi kusema aumie kwa sababu nitakuwa namchukulia golikipa wangu, hapana. Itokee tu, itokee tu. Lakini kingine, wewe mumwangalia golikipa wa Mali AFCON kule, ndio huyu Diarra karudi. Na mimi natamani siku moja mwalimu wetu anisikilize kidogo, japo ni jambo la utani kidogo. Siku moja huyu Diarra acheze namba 6, alafu golikipa namba 1 awe yoyote yule.
Nimeona bwana vitu vyake.
Umeona vitu vyake? Ukienda ovyo ovyo umekula za uso. Ukienda ovyo ovyo umekula tobo. Ukija ovyo ovyo umekula darisi. Hivyo ndo mpira unavyotakiwa brother. Mpira unaanzia kwa golikipa, unaweka kwa namba 2, namba 2 anarudisha namba 3, ndio anaanza kutembea sasa, aamue sasa. Aucho je, aamue kupeleka wapi? Sio mpira papatu papatu umepiga juu goli, watu wanaomba mpira uishe ili mechi ishe. Sisi hatuko hivyo brother. Sisi tukizidiwa tunakwambia bwana tumezidiwa kwa sababu ya jambo hili na hili na hili.
Bwana, nimeona upishi wa Gamondi kwa Guede bwana. Hatari.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa mpira Tanzania, kwa sababu nikisema ni wa Yanga nakuwa labda najipendelea, hapana. Niseme wa mpira kwa sababu kuna KMC umomo, kuna Azamu umomo, kuna Namungo umomo. Huyu mchezaji ana kitu, atafika mbali. Tumpe muda kidogo tu. Tumpe muda kidogo tu. Lakini tukisema ndio ile tumekata tamaa, hamna mchezaji awe hivyo. Maana kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Huyu Mayele watu wanazungumza sasa hivi. Mechi ya kwanza watu walisema oh, garasa garasa. Mechi ya pili ndio unakumbuka tulicheza na mtani. Ndio akaanza kufunga. Kwa hiyo hata hizi mechi ambazo huyu anakosa magoli au anapiga header zinagonga mwamba, ni sehemu ya football kiasi kwamba inatakiwa umpe mchezaji muda, na wanaokompea sana mchezaji wetu ni upande wa pili. Hivi unakompea mchezaji wetu kwamba afungi, au sio? Haya, bila huyu mchezaji tumekufunga goli ngapi? 5. Ukizungumza kwamba huko hatuko huko, sawa. Na ukiona timu yako wanakuja wachezaji wabovu wana perform, jua wewe wachezaji wewe una. Huo ni uhalisia. Wewe sasa hivi wewe na nafahamu Kishamba ni mtu wa michezo. Wewe mwenyewe nani ni mtu wa michezo. Niambie, katika washambuliaji ambao Makolo wamewaleta hawa wawili wanaweza kufika uwezo wa Fili mmoja? Ongea ukweli. Fili tu.
Si bado wako wapya?
Ah bwana.
Bado wapya.
Nyinyi mkiongea ukweli mnakota nini? Mnakosa watu. Waambie tu ukweli. Haya, hawa washambuliaji wao wawili wote wanaweza kufika uwezo wa Jean Baleke Utosi? Pana. Na niwaambie, ukitaka kuamini kwamba Simba ina wachezaji wabovu tena eneo la ushambuliaji, mashindano ya kimataifa si yanakuja? Shuhudia.
Omba Mungu tu, kwa sababu anayegawa riziki ya pumzi ni Mwenyezi Mungu. Omba Mungu tu ufike siku hiyo Simba anacheza, utashuhudia jambo la ajabu. Atatumika yule yule ambaye mnamfahamu, yule yule tu. Saido Maijia jioni, Kibu Dennis, mpira mlaini mgumu, anautumia mgumu, mpira mgumu anautumia mlaini. Kwa hiyo sehemu kama hizi usipowaambia wao watu itakuwa watu watendee yake. Nimemwambia siku moja, Simba anaumwa, Simba anaumwa, Simba anaumwa, mpaka tunaenda kupiga wale tano. Tulikuwa tunawaambia mnaumwa, mnaumwa, mnaumwa. Goli tano zile, magonjwa matano. Magonjwa matano. Sasa hivi Simba anaumwa zaidi ya magonjwa matano. Yaani akafika hata 9. Ila kwa sababu kwa Tanzania kuna vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga. Tumeficha yale, tumeyaficha kwa upande wa pili. Lakini tukikutana ndio utajua ya magonjwa 9 ni magonjwa gani.
Huyu kuku ametoka kwa mtandi, unaenda kufuga au ndio supu wewe?
Au kweli anachinjwa kesho. Kama tutafika salama Dar es Salaam, kesho anachinjwa kwa sababu hii ni zawadi. Zawadi naamua mwenyewe nifanyeje, nimfuge au nifanyeje. Siwezi kumfuga Simba. Nikimfuga Simba kama huyu inaweza ikatokea akaja baadaye akanigeuka. Kwa hiyo kesho unaliwa.
Sawa, tukutane bwana Azam Complex dhidi ya Polisi Tanzania.
Nakushukuru sana na uambie Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote. Ya.